Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mary Francis Mtui. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwepo kwenye hii madhabahu, maana nimekuwa kwenye madhabahu iliyo sahihi. Ninamshukuru Mungu sana. Nimekuwa na kipindi kigumu hapo nyuma cha kumlea mama yangu, ambapo ilifanyika kuwa baraka sana kwangu. Nimemlea mama yangu tangu tulipokuwa Ngaramtoni, na nilimpeleka siku moja kwenye madhabahu ya Ngaramtoni kwa ajili ya kufunguliwa roho za mizimu. Nilimuona Mungu kweli alimfungua. Nimeendelea kukaa naye katika ile hali, akawa ni ile hali ya kumsumbua kwenye uzee. Hakuwa na maradhi ya kutisha kwa sababu kwa asili mama hakuwa ni mtu wa kuugua. Lakini namshukuru Mungu katika kipindi chote cha miaka 5 niliyokaa naye, mwezi wa 12 tarehe 3 Mungu alimchukua katika hali ya amani na utulivu. Nilimshangaa Mungu sana. Na kabla ya hapo nisisahau, aliingia kipindi cha toba mwenyewe kutoka ndani ya moyo. Ninathubutu kusema kwamba hata mimi mwenyewe sikuwahi kuingia toba ambayo mamangu aliingia, japo niko kwenye madhabahu iliyo sahihi. Mama yangu alikuwa ni Mkatoliki, lakini kwa hicho kipindi ambacho Mungu alimjalia kumpa hiyo neema baada ya kuijua hii madhabahu, aliingia toba na rehema. Alikuwa anaamka saa 8 usiku anaomba toba na rehema mwenyewe kwa kilio na machozi mpaka saa 9 au saa 10. Ndani ya miezi 3 kwa kile kipindi alimaliza toba yake, na akawa anaendelea tu kuishi tu maisha ya kumtaja Mungu, kumtaja Mungu, isipokuwa alivyofikia tu kwenye Mungu kumchukua, alimchukua katika hali ya amani. Maana niliamka tu asubuhi nikamwandaa vizuri kama kawaida, nikafanyia usafi saa 12 nikamwacha amepumzika. Nimeendelea shughuli zangu huku nje. Nilivyokuja kurudi ndani saa 2 nikamkuta tayari mama Mungu ameshamchukua. Nilitaharuki, lakini nilimwambia Mungu asante kwa sababu nilikuwa tayari nimeshajua kwamba iko siku ambayo Mungu mama Mungu atamchukua.
Amen.
Cha zaidi ninamshukuru Mungu kwamba kwa kweli hii madhabahu ilinibeba. Nilimuona Mungu.
Mungu akutunze na akulinde na akubariki katika jina la Yesu. Amen.